جراح وآلام، يا رسالة من المولى تعالى، محفوظة وعيشة مدى الأيام.
Naam, ya akhi, ndugu yangu Muislamu, liyakunil masjidu baitaka, embu msikiti iwe ni nyumba yako bana. Msikiti sio iwe ndiyo nyumba yako. Msikiti nyumba yako iwe ni msikiti. Fa inni sami'tu Rasulallah sallallahu alayhi wasallam, katika miongoni mwa naklia nimewahi kumsikia Bwana Mtume Muhammad katika mafundisho yake anasema, almasajidu buyutul muttaqina, wacha Mungu nyumba zao ni misikiti. Yani almasajidu, misikiti ndizo nyumba zao wacha Mungu. Misikiti ni nyumba wanazozipenda nyumba hizo wacha Mungu. Kwa hiyo ukiona taradadi yako wewe na msikiti mbali kweli kweli, yani unaingia msikiti ni siku babako kafa, ndio unaona aibu sasa itakuwaje, na mimi nijipeleke pale nikamswalie babangu. Mamako kafa ni unaingia msikitini. Fayalaita asheri, turekebike kungali mapema. Huyo ana nafuu. Kuna yule ambaye wala hazingatii hilo, msikiti anaingia siku amebebwa, yani anaingia msikitini, sio kwamba haingii, ni ile siku amebebwa ndo anaingizwa msikitini. Kwenda mwenyewe alishindwa, sasa anapelekwa msikitini. Huo ndo mtihani, sawa, zaidi ya mtihani. Waqad dhamina Allah, Mwenyezi Mungu ameshadhamini, ameshaweka dhamana, liman kanat buyutuhumul masajida birrauhin, kuna furaha sawa, kuna amani inapatikana mtu ambaye msikiti ndiyo kafanya ndio nyumba yake, kila wakati utamwona. Maswahaba waliitwa hamamatul masjidi, njiwa wa misikiti. Shekhe, masaa yote utakwenda utarudi, utamkuta swahaba yuko msikitini anapiga kete tu, madarueshi hao chezani. Waraha, Mwenyezi Mungu kashadhamini upatikanaji wa raha wa maisha haya kama utakuwa ni mtu wa msikitini msikitini, mtu wa msikitini msikitini. Waljawazi ala sirati, na kupita salama katika njia finyu kali ndogo, sawa, yenye mitihani mikali, utafaulu kwa kuwa wewe ni mtu wa msikiti msikitini tu. Wanajati minan nar, ukitaka kuokoka katika moto wa jahannam, shekhe, penda kukaa msikitini, sawa. Ila ridhwani rabbi, ukitaka radhi za Mwenyezi Mungu tabaraka wa taala, penda msikitini, kwamba liyakunil masjidu baitaka, na iwe nyumba yako ni msikiti, na msikiti uwe ndio hiyo nyumba yako. Ona, Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatuambia, kunu fi dunia adhiyafan, muwe katika dunia wageni. Watakhidhu almasajida buyutan, na misikiti ndiyo iwe ni nyumba zenu nyinyi wageni. Waallimu qulubakum raqa, na kisha mzifundishe au mjilazimishe, mzilazimishe nyoyo zenu kuwa za upole. Raqa, ziwe na upole. Wa akthiru tafakura walbukha, na muwe ni watu wengi, na muwe ni watu wa kuzidisha sana kutafakari na kulia. La takhtalifanna bikumul ahwa, hali mtakazokutana nazo zisiwabadilisheni. Naona sasa kama utakuwa wewe ni adhiafat, mgeni, Nyumba ya mafikio kila wakati ukiwa wewe ni mgeni. Kwa lugha ambayo si sawa sawa, mgeni anafikia wapi? Anafikia wapi? Nyumba za wageni. Basi nyumba imara, nyumba itakikanayo mtu kila anapokuwa yeye ni mgeni awe ndani ya nyumba hiyo ni msikiti, kwa sababu wewe ni mgeni. Mgeni anatakiwa aishi kwenye nyumba ya ugeni, na nyumba ya ugeni ni nyumba gani? Ni msikiti. Naona qala Qatada, Qatada anatuambia ma kana limuminin an yurah, sawa, haipasi kwa muumini asionekane. Muumini inatakiwa asionekane illa fi thalathati mawatini, ila aonekane sehemu tatu. Muumini anatakiwa awe anaonekana sehemu tatu. Utamkosa vilabuni, utamkosa vijio vya kahawa, utamkosa kwenye umbea na udaku, utamkosa kila pahala pasipostahika. Utamkuta wapi? Masjidin ya'muruhu, utamkuta kwenye msikiti, anaujenga msikiti huo, anaujenga msikiti kwa maana anaunawirisha msikiti kwa dhikri mbalimbali. Wa baitun yasturuhu, sawa, wa hajatin la basa bia, sehemu tatu hizo. Na awe kwenye nyumba ambayo ndiyo inayompa stara, kwa maana ukitoka msikitini nyumbani kwako, sio msikitini unapitia kwenye mavijiwe, kwenye mabaa club, pana kwamba muumini anatakiwa aonekanwe, na huyo ni muumini bwana, huyo ni muumini. Huyo ni nani? Huyo ni muumini. Kwa sisi ambao tunaona kwamba hatuingii humu, ndio maana tunakutwa sehemu zingine ambazo si sawa sawa. Lakini muumini hasa anatakiwa akutwe msikitini au kwenye nyumba ambayo ndiyo anayokwenda kujistiri hapo, ina maana nyumba yake. Au wahajati la basa bia, na anatakiwa akutane, akutwe kwenye sehemu ambayo ina haja ambayo haina ubaya wa yeye kuwepo pale. Ina maana kumbe sehemu ambako pana tatizo, pana shida, pana ugomvi, pana nini na nini, pana mafuriko, pana nini na nini, wewe muumini unatakiwa uwepo hapo, wasaidie watu na uwaokoe. Ala, nini hiyo bwana? Waqala An-Nazalu ibn Sabara, mtusikilize maneno matamu haya. Hebu tusikilize maneno matamu haya kwamba almunafiqu fil masjid, mtu mnafiki msikitini anakuwaje? Katairi fil qafasi, anakuwa ni kama ndege kwenye kiota. Ushawahi kuona ndege kwenye kiota anatulia, anakaa sawa, dakika mbili tatu ametoka, ametoka, ameingia, ndio muumini anakuwa kama ndege. Nani munafiki? Huyu ni mnafiki. Kwa maana hiyo ndege ndio ile taghdu khimasan, atafute riziki tu ndio atatoka akahangaike, alafu akishakuwa tayari ni batana, ameshashiba, ndio taruhu sawa, wahiya batana, atarudi akiwa tayari nini, ameshiba. Kwa maana anakuja anapumzika tu, kesho asubuhi anatoka kwa ajili ya tena kwenda kufanya nini? Kwenda kutafuta riziki. Kwa hiyo sasa mnafiki ndo anakuwa yuko hivyo, anakuwa ni kama ndege wakati anapokuwa msikitini, kama ndege tu, kwamba anaingia na kutoka. Ukiona wewe utulii, utulizani, una haraka msikitini, una ambalo linakufanya utoke haraka, we upo tu ushaswali tayari, huna pa kwenda, labda kuna darsa au hakuna darsa, kasoma Qur'ani, lala hata msikitini, baraka inapatikana ndani ya msikiti. Unakimbia unakwenda wapi? Yaani mtu hana cha maana, badala akae msikitini apate thawabu, anakaa nje ya msikiti anakosa thawabu, na mwisho wa siku anakaribisha mazungumzo ambayo hayana maudhui kabisa. Twende.
Khalaf bin Ayyub anasema kana annahu kana jalisa fil masjid, siku moja alikuwa amekaa huyu bwana, fa atau ghulamuhu, akaja kijana wake anamuuliza an shay'in, faqama fakharaja ila almasjid, akatoka zake msikitini. Aliponyanyuka akatoka msikitini, majabahu, kisha akamjibu lile swala alilomuuliza kijana wake. Faqila lahu fi dhalika, anamuuliza kwa nini ulifanya hivyo? Matakallamtu fil masjid, anamwambia msikitini mimi sikuongea. Sawa. Bikalami dunia mundhu kadha sana, sijawahi kuongea maneno ya duniani msikitini toka maisha marefu sana. Angalia, kijana anamuuliza masala ambayo ni ya kidunia msikitini, wewe utaanza kupayuka na kuboboka tu, unabomoka unabomoka vibaya mno msikitini. Sikwambia hayo siasa, ushabiki na lugha zisizofaa misikitini imekuwa haina heshima. Ni dharau misikiti. Haifai. Subhana ameulizwa kitu akaona simjibu, atoke nje akamjibu. Anamwambia nimefanya kukujibu nje kwa sababu karihtu an atakallama al-yawma, toka na miaka mingi sana kuzungumza maneno ya kidunia msikitini sijawahi, na leo nimeona hapana, nisizungumze maneno ya kidunia, ndio maana nikatoka nje. Sisi je, ni mtihani. Inama yasiru lilabdi, hakika panageuka kwa mja manzilatun inda Allah, kuwa na daraja kubwa sana mbele ya Mwenyezi Mungu. Idha adhama awamirahu, pale anapoyatukuza makatazo yake, wa adhama buyutahu, na akaitukuza nyumba zake, misikiti, wa ibadahu, sawa na nyumba, wal masajidu buyutullah, na misikiti ni nyumba za Allah. Fayambaghi lilmu'mini an yu'adhimaha, ni lazima kila muumini aitukuze misikiti kwa sababu ni nyumba za Allah. Fa inna fi ta'dhimi almasajid ta'dhima Allah ta'ala, kule kuitukuza misikiti ndiko kumtukuza Allah subhanahu wa ta'ala. Ambadhi zuhadi, katika baadhi ya wanacha Mungu, annahu qala, mmoja amesema, ma istanattu fil masjidin ila shay'in wala tawaltu qadami fiha wala takallamtum bikalami dunya inma qala dhalika liyuktada bihim. Bwana mmoja alisema maneno mazuri sana ili watu wamfuate kwamba mastanattu fil masjidi ila shay'in, sijawahi kuegemea msikitini kwa chochote. Yeye akikaa msikitini haegemei kuta za msikiti wala nini wala nini wala nini wala nguzo. Yeye akikaa na kunja zake mkao ule mzuri ule wa Waislamu, mkao mzuri ambao watu wanakaa, mtu anaweza akaa mkao wote tu inafaa msikitini. Basi yeye anasema msikitini sijawahi kuegemea, ila nikikaa nimetulia. Wala takallamtum bikalami dunia, msikitini sijawahi kuongea neno lolote la duniani. Inma qala dhalika liyuktada, na hiyo wala tawaltu qadami fiha, wala sijapata kunyoosha miguu ndani ya msikiti. Heshima hiyo ya msikiti. Wewe unakaa msikitini kama vile unachambua matembele, haifai. Nafikiri tumalize na kipengele hichi cha Al-Auza'i. Anasema khamsun kana alaihinna Rasulullah, mambo matano mtume alikuwa nayo, watabiuna biihsani, na waliowafuata mtume kwa wema, wana wale waliomfuata mtume kwa wema. Mambo matano haya walikuwepo. Jambo la kwanza, luzumu aljamaa, kulazimika na swala za jamaa, sawa. Watibau sunna, kufuata mwendo wa bwana mtume Muhammad. Wa imaratul masjidi wa tilawatul Qur'an, na kuimarishwa misikiti. Misikiti inatakiwa iwe mizuri na kusoma Qur'ani. Waljihadu fi sabili, na watu kupigana kwa ajili ya njia ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mambo matano haya yalikuwa na wafuasi kama mtume ndio wameishi nayo, na masahaba na wengineo wameishi mambo hayo. Basi inshallah nadhani tutue hapo, tuje tuondoke na kipengele kinachofuata. Wal kamalu lillah.